Ni kipande cha paja.
Paja sio kipande, kimekamilika.
Yeah. Ah, kimekamilika.
Huu ni upande wa goti na huku ndio upande wa kiunoni.
Wanyama hawa wameishi kwenye eneo hili miaka milioni 150 iliyopita. Katika utafiti wetu huu tumegundua masalia mengi, pamoja na kwamba tumekaa hapa kwa muda mfupi, na hadi sasa labda tuna tani 2. Tumegundua mifupa ya miguu ambayo iko kamili kabisa. Tumegundua of course mifupa ya migongo, tumegundua mbavu, tumegundua masalia mengi ya jamii hii. Hii inaonyesha dalili nzuri kabisa kwamba eneo hili ni muhimu kwa nchi, na binafsi najivunia kama Mtanzania kwa kuwa Mtanzania mtafiti kwenye eneo hili, kwa kuwa inatupa faraja kwamba nchi itakuwa na manufaa makubwa kwa maana ya utalii.
Hapa species zilikuwa 13 zinazojulikana, lakini pia kulikuwa na viumbe wengine walioishi kipindi hicho na wakapotea miaka milioni 65 iliyopita. Lakini pia katika kuzunguka wakati tunafanya utafiti tumekuja kugundua pia hapa watu wa zana za mawe za kati waliishi hapa. Kuna zana za mawe kila mahali waliishi, ambao ni tukisema kipindi cha zana za mawe za kati unazungumzia miaka 300,000 iliyopita kulikuwa na watu hapa. Baada ya dinosaur na sisi baadaye viumbe wengine waliishi na binadamu waliishi hapa.
That we now have a very good basis and foundation for future research together with our colleagues at the National Museum and the university, of course. And I think these many and important finds here demonstrate how much material and how much dinosaurs are still lying in these grounds and just wait for being discovered and being excavated and then, of course, shown at the museum and demonstrate the ancient life of dinosaurs here before.
Wenyewe mmeona kuna uvamizi umetokea kidogo wa wafugaji, lakini tumefanya operation hapa katikati, mmeona tulivyokuja na naibu waziri na leo kuna tofauti. Kwa hilo ndio jukumu letu la kwanza, kulihifadhi ili eneo ili watafiti waje waweze kufanya utafiti wao, tusilivuruge. Lakini la pili ni kuendelea sasa kuboresha miundombinu ambayo itawawezesha watu mbalimbali kufika katika eneo hili. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu. Tunajua tuna njia zaidi ya tatu za kuingilia hapa. Tutahakikisha kwamba hizo zote tunaziboresha ili kuwawezesha sasa watafiti, watalii na watu ambao watakuja kujifunza katika eneo hili waweze kuwa na maeneo ambayo wanaweza kupita kirahisi wakati wote.
Kupitia vijiji vilivyo karibiana na Tendaguru kama hususan Mnyangala, Mipingo yenyewe kama kata na tarafa, Mnyangala kama kijiji na kitongoji kama na Mapwia, kupitia utafiti huu wa Tendaguru, kupitia dinosaur, kupitia huyu mjusi, basi tungekuwa tumefaidika kupitia kama nilivyounganisha kwamba kutakuwa na miundombinu ile barabara, kutakuwa na miundombinu ile shule, elimu maana yake, na kutakuwa na zile shida ndogo ndogo tu kama vile maji. Naona katika hizi hela kama itakuwa ingeitafuta tu njia mbadala kupitia huyu mjusi ama kupitia huu utafiti.
Kipande cha paja.
Ni kipande cha paja.
Paja sio kipande, kimekamilika.
Yeah. Ah, kimekamilika.
Huu ni upande wa goti na huku ndio upande wa kiunoni.
Ah.
Kuunga kwenye sasa.
Ah.
Na unajua.
Mguu wa kushoto na vipande vya katikati, hii angalau tumepata kama mwisho wake wa goti. Sasa vingine vina
Mmeweza kufikia mahala pa kuweza labda kukadiria kwamba huyu kwa mfano kwenye mguu kulinganisha, yani unaweza kufananisha kwamba ni sawa na yule ambaye yupo kule.
wanavyosema wanasema ni
Hapo tunatumia ndege isiyo na rubani, yani drone, kupiga picha eneo na kutambua maeneo ambapo tunaweza tukapata. Kwa hiyo tukishaenda.